Tumezaliwa tumeikuta, wako watu pia watakuja kabla yetu wataikuta hii klabu. Historia yake iko wapi? Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kushirikiana na viongozi wake wa kamati ya utendaji, hili jambo wamekwenda kulijibia. Uongozi wa klabu ya Young Africans pia unaandaa kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans, na hili watashirikishwa waandishi nguli Tanzania. Waandishi nguli watashirikishwa kwenye kuiandaa historia ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa Jumatatu tunakwenda kuzindua documentary ya mafanikio ya msimu wa 22/23, alafu mradi mkubwa wa kuja kuizindua historia ya klabu ya Young Africans upo jikoni, na inshallah panapojaliwa tutakuja kuuleta kwenu ili mashabiki wanachama Young Africans kokote pale wawe na nafasi ya kuijua klabu yao ilipotokea, yaliyopitia mpaka hapa ambako tumefikia. Hapa nichukue fursa hii pia kumkaribisha sasa mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa azungumze kidogo, atuambie jambo lake ambalo yuko nalo, alafu tutakaribisha maswali matatu manne mpaka matano, kisha tutafunga hafla yetu. Karibu sana.
Asante ndugu yangu msemaji wetu Ally Kamwe, lakini pia niwashukuru waandishi kwa kuweza kufika siku ya leo kwa kuitikia wito wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya kufika siku ya leo, lakini pia kwa kipekee kabisa nishukuru benki ya NMB kwa kuwa na sisi, kwa kutuunga mkono, kwa sababu kama mnavyofahamu NMB ndio benki bora Tanzania, na si kwa kusemwa tu, lakini kwa ushahidi ambao umekaririwa na umehifadhiwa. Taarifa zinasema kwamba ndio benki bora kwa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo benki bora imeshirikiana na timu bora, benki kubwa imeshirikiana na timu kubwa katika kufanya mambo makubwa. Kwa ni jambo la kuwashukuru sana sana sana. Lakini kama walivyosema ndugu zangu watangulia kuzungumza, sisi kama uongozi wa Yanga utakuwa ni uchoyo wa fadhila kama tutawashukuru tena ndugu zetu katika tasnia hii ya filamu ambao wamewakilishwa hapa na viongozi wao kwa mawazo yao chanya na mwongozo ambao umetufikisha katika kuiandika historia hii. Kama alivyosema msemaji wetu, klabu ya Yanga inaongozwa na viongozi weledi, sio tu wasomi, maanake unaweza ukawa msomi na ukawa sio mweledi. Viongozi wasikivu, lakini wenye kushirikisha nyanja mbalimbali. Klabu yenu hii au klabu yetu hii ina watu wa aina zote, watu wa aina zote kabisa, katika fani zote kabisa. Mimi kama mkurugenzi wa wanachama na matawi, nikiangalia katika kanzi data yetu, unajivunia kwa utajiri wa watu tuliokuwa nao. Kwa kila jambo makususi tunashirikiana na watu makususi. Tunafahamu wanayanga tuko wengi, lakini tutaalikana wale ambao tunatambuana rasmi. Amezungumza kwamba siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 usiku katika ukumbi wa Cinemax pale Dar Freemarket ndio tutazindua documentary yetu, documentary film. Klabu imeweka utaratibu wa kuwaalika wadau mbalimbali. Kama nilivyosema, klabu hii ina mjumuisho wa watu wengi. Kwa hiyo tumezingatia makundi yote ambayo kwa namna moja ama nyingine watapata fursa hiyo ya kuja kuwawakilisha Watanzania waliokuwa wengi ambao ni mashabiki, wapenzi na wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo klabu itatoa mialiko. Si vizuri Ukazamia, manake kutakuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo kulingana na utaratibu uliowekwa, kila ambaye anastahili au amepata bahati ya kupata mwaliko huo utamfikia. Na hapa nichukue fursa hii kuambia wanachama wenzangu, wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, moja ya faida kubwa sana ya kuwa mwanachama rasmi ni katika matukio kama haya. Tunafahamu hakuna ukumbi, hakuna eneo ambalo lingeweza kuwabeba wanachama wote ambao wameandikishwa au wamejisajili, lakini tutatumia vigezo mbalimbali. Tuna matawi yetu ambayo yapo nchi nzima. Matawi haya pia yanaenda kwa ukubwa tofauti tofauti. Kuna matawi machanga, kuna matawi makongwe, kuna matawi makubwa na matawi madogo. Kuna matawi yaliyokidhi vigezo rasmi vya kuwa matawi rasmi, kuna matawi bado yanaendelea kuandikisha wanachama. Kwa vigezo hivyo tutawafikia wanachama kwa idadi ile ambayo itakuwa imetengwa. Na siku hizi sisi ukiingia tu, ukifungua laptop yako, ukilogin kwenye database ya Yanga, unamjua kila mwanachama anaishi wapi, namba yake ya simu ni ipi, tunaweza kuwasiliana nao mmoja baada ya mwingine. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Sidhani kama kuna klabu leo hii inaweza ikasema tuna wanachama labda 70,000 wote majina yao haya, huyu anaishi sehemu fulani, namba yake ya simu hii, barua pepe yake ni hii, kuweza kumfikia. Kwa hiyo tutatumia utaratibu huo kuwafikia wanachama ambao wanastahiki au tumeona kwamba wanafaa kupata fursa hii. Haimaanishi kwamba wengine hawafai, lakini pia kwa ufinyu wa nafasi. Lakini ukiangalia siku ya Jumatatu ni siku pia ya kazi, lakini tukio hili litafanyika kuanzia majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo pia tumezingatia availability ya watu hao pia. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka wakati huo mialiko itaendelea kutolewa kwa kupitia makundi mbalimbali ambayo tunaamini kabisa watakuwa wawakilishi sahihi. Sasa baada ya kuzindua documentary hiyo, kitachokufuata ni kwamba Watanzania wako wengi wanataka kuiona, wataipata wapi? Ndugu yangu hapa Jimmy alidokeza kwamba tutaipeleka kwa public kwa ajili ya matumizi ya umma. Itapatikana kupitia katika application ya Azam Max pay per view kwa gharama ya shilingi 2500. Ni gharama rahisi sana. Naamini mimi hakuna mwana Yanga ambaye atashindwa kuipata shilingi 2500 na yeye kuwa sehemu ya historia hiyo. Sitaki kurudia ambacho maudhui yake yaliyomo ndani mule, lakini kuna mambo mengi ambayo ukiyaona kwanza uta appreciate kazi inayofanywa na utakuwa mwana Yanga zaidi, kwa maana kusema kwamba lazima na wewe uwe ni sehemu ya mafanikio. Kwa shilingi 2500 kupitia Azam Max itapatikana documentary hiyo. Taratibu nyingine zinaendelea kuwekwa kuangalia ni katika maeneo gani mengine pia tunaweza tukaipeleka documentary hiyo ili kurahisisha upatikanaji wake. Na hapa tunazungumzia mambo ya quality, ile huwezi kupeleka sehemu ambao hairuhusu kutokana na quality yenyewe. Hii documentary imetengenezwa kwa quality kubwa sana. Wenzetu wa Azam kama mnavyofahamu ukubwa wao wanaweza ku accommodate quality hiyo. Lakini pia club bado inaendelea kuangalia taratibu nyingine na tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo wana Yanga wote, wanachama wote, mashabiki, wapenzi ambao mko kwa mamilioni, fursa sasa ni hii, na kwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, na wewe umekuwa katika sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa kutoa 2500 kupata access ya kuona documentary hii, kwa sehemu umechangia maendeleo ya klabu. Klabu hii inaendelea kukua kwa kasi sana. Tuna miradi mingi sana ya kufanya. Huu pia ilikuwa ni mmoja wapo, tumewaletea wanachama kwa kuweka historia pamoja, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa mwanachama wa Yanga unanufaika navyo.
Sana kwa muda wenu, na tutawaalika pia kwenye uzinduzi huu wa documentary yetu siku ya Jumatatu inshallah. Asanteni sana.